Nguvu mpya, wanavikwa neema mpya, wanavikwa nguvu mpya. Hadi kule nyuma, hadi kule nyuma, hadi kule nyuma, hadi kule nyuma. Neema ya Bwana ishuke juu yako, nguvu mpya ishuke juu yako, neema mpya ishuke juu yako, nguvu mpya ishuke juu yako. Shakatalala bababo. Shele babababo. Shetelebosa. Rebo satalala bababo. Ha. Hey. Jaleba soteli yanama. Ima shatala bababo. Ule unyonge wako, ule uchungu wako, ile aibu yako. Hey. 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 E Bwana niinue laba zala laba ni zala katia babo ima sotia na babo. Inua mikono yako. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Bwana leo ametupa neema ya kuwepo mbele ya uwepo wake, na hii imekuwa ni njema sana, ndio maana ametukusanya tena mahali hapa. Kabla hatujaendelea mbele zaidi, nikwambie yale ambayo yako mbele. Dakika chache zijazo itakuwa ni siku mpya na mwaka mpya. Dakika chache zijazo itakuwa ni siku mpya na mwaka mpya na mwezi mpya. Haleluya. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ya muda wetu, nitambue uwepo wa watumishi wa Bwana. Nitamnyanyua mtumishi wa Bwana ambaye Mungu amempaka mafuta kuwa pamoja nami katika kazi ya Bwana, ambaye ni mama mchungaji. Haleluya. Ongeza makofi kwa Bwana. Haleluya. Ningeomba mahali walipo pia wanaweza wakapunga mkono angalau. Watumishi wa Bwana, viongozi wote, watendakazi wasimame. Wasimame watumishi wa Bwana wote wapunge mkono angalau. Haleluya. Barikiwe sana watumishi wa Bwana. Wana wa Asafu angalau wasimame wapunge mkono kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na mtumishi wa Bwana Paulo Siria, tuko na mtumishi wa Bwana Senga. Hebu kwa pamoja watasimama wapunge mkono. Kwa ajili yao. Barikiwe sana. Ningeomba watumishi wa Bwana, wenyekiti wetu, hebu watasimama watapunga mkono kwa ajili ya salamu, kwa ajili yao. Karibuni sana, tunawapenda sana. Tukiona hivyo wako hapo tunajua tuko salama. Lakini pia tumetembelewa na watumishi wa Bwana. Kuna nabii wa Bwana hapo, Nabii Antilius, mtumishi wa Bwana. Hebu angalau atupungie mkono. Asante sana, barikiwe sana mtumishi wa Bwana. Lakini pia watumishi wa Bwana, washirika wote wa madhabahu hii, hebu wangesimama. Haleluya, haleluya. Okay. Sema usiku wa leo ni usiku wangu wa baraka kwa jina la Yesu. Anayeamini hayo nisikie amen. Watu wa Mungu nisikie amina. Imebaki kama nusu saa tuingie katika siku nyingine na mwezi mwingine na mwaka mwingine. Kama uko tayari kuingia mwaka mpya nisikie amen. Kama uko tayari nisikie amen. Nisikie amen. Hebu nyosha mkono wa kulia juu, sema Baba, ninaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mahitaji yangu saba nitakapoyaandika 2026 nikaya Jibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na usiku wa leo ninakataa kuingia mwaka mpya na changamoto ya mwaka huu kwa jina la Yesu. Lolote lililo la giza halitaingia na mimi mwaka mpya kwa jina la Yesu. Amen. Imekuwa kwa jina la Yesu. Mwaka tunaoendea ni wa baraka sana kwetu na ni wa ushindi sana kwetu, na yote ambayo yalikuwa ni changamoto ndani ya mwaka huu hautavuka nayo katika jina la Yesu. Yote ambayo yalikuwa ni changamoto ndani ya mwaka huu hautavuka nayo katika jina la Yesu. Mwaka tunaoendea utakuwa ni mwaka wako wa kuangaza zaidi katika jina la Yesu. Na pale ambako uliishiria mwaka huu, mwaka tunaoendea hautaishia hapo kwa jina la Yesu. Kwa maana kuna neema mpya, kuna nguvu ya viwango vingine Mungu ataiachilia kwako leo. Nisikie amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu sema kufungua maisha yangu. Hebu sema tena kufungua maisha yangu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kuna mambo ambayo Mungu amekwisha kukupa tayari, lakini pia kuna mambo mengine unatakiwa uyafungue. Amen, amen. Yapo lakini unatakiwa uyafungue. Yapo lakini unatakiwa uyafungue. Baba wa milele, mwaka tunaoendea Mungu atafanya mambo matatu. Mwaka tunaoendea Mungu atafanya mambo matatu. Mungu atafanya mambo matatu mwaka 2026. Namba moja, Mungu atalinda hatua zako zote. Namba moja, Mungu atalinda hatua zako zote. Kwa nini Mungu azilinde hatua zako? Hatua zako zinahitaji ulinzi wa kiungu. Hatua zako zinahitaji ulinzi wa kiungu. Hatua ya biashara inahitaji ulinzi wa kiungu. Hatua yako kwenye kampuni inahitaji ulinzi wa kiungu. Kwa hiyo Mungu atafanya mambo matatu mwaka 2026. Namba moja, Mungu atalinda hatua zako zote. Namba mbili, neema ya maongezeko itakuwa juu yako. Neema ya maongezeko itakuwa juu yako. Namba tatu, hakuna kikwazo kitakachosimama mbele yako. Hakuna kikwazo kitakachosimama mbele yako. Bwana Yesu apewe sifa. Baba wa milele, Baba wa milele, Baba wa milele. Naomba tufungue maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Luka, Injili ya Luka, Luka sura ya 19 mstari wa 30. Luka sura ya 19 mstari wa 30 hadi 33. Luka sura ya 19 mstari wa 30 hadi 33. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanaifahamu sana hii story, lakini nisikilize kwa makini sana, itakusaidia leo. Amen, amen. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wawili, enendeni hadi katika kijiji kile ambacho kinawakabili mbele yenu, mtamkuta mwanapunda. Watu wengi huwa wanaambiwa huwezi kupokea kwa sababu hauna imani. Mimi ninaweza nikasema una imani tayari. Kuna mwingine huko hapa umetokea maji ya chai, hiyo ni imani kubwa sana. Haleluya. Kuna mwingine huko hapa umetokea Moita, hiyo ni imani kubwa sana. Kuna mwingine huko hapa umetokea Ngaramtoni, hiyo ni imani kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Luka 19 mstari wa 30 hadi 33, maandiko yanazungumza kwa habari ya mwanapunda. Lakini Yesu anaanza kuambia wanafunzi wake, nendeni hadi katika kile kijiji mtamkuta punda, na huyo punda hakikisheni mnamfungua, na mkisha kumfungua mleteni kwangu. Na wakati mnamfungua, kuna watu watawaulizeni, kwa nini mnamfungua huyu punda? Wakiwauliza, msiwe na maneno mengi, bali waambieni Bwana anamhitaji huyo punda. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu usiku wa leo, kabla hujavuka mwaka, lazima maisha yako yafunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima biashara yako ifunguliwe kwa jina la Yesu. Lazima watoto wako wafunguliwe kwa jina la Yesu. Kwa nini watoto wako wafunguliwe? Kwa sababu Bwana anawahitaji awatumie. Kwa nini lazima Bwana akufungue? Kwa sababu Bwana anakuhitaji 2026 ili akutumie. Amen, amen. Kama ni mgonjwa leo utapona. Kama kuna mahali umefungwa leo utafunguliwa. By fire, by force, utafunguliwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu sema lazima nifunguliwe leo kabla ya kuvuka mwaka. Lazima nifunguliwe leo kabla ya kuvuka mwaka. Hebu sema kuyafungua maisha. Ndio somo langu, kuyafungua maisha. Kuyafungua, andika hivyo hivyo, kuyafungua maisha. Kuyafungua maisha. Maisha yanahitaji kufunguliwa. Amen, amen. Mgeukie jirani yako mwambie hayo maisha unayoyaishi hayahitaji kufunguliwa kweli? Amen, amen. Mwambie hayo mapito unayoyapita hayo hauhitaji kufunguliwa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Luka sura 19 mstari wa 30, msomaji hebu twende hapo tusome, anasema Ongeza sauti kidogo.
Luka sura ya 19 mstari wa 30, akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachokabili, na mtakapoingia ndani mtamwona mwanapunda amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado.
Ndiyo. Ndiyo. Ambaye hajapandwa na mtu yeyote bado,
Fungueni mkamlete hapa.
mfungueni mkamlete hapa.
31. Na kama mtu akiwauliza,
Na ikiwa kuna mtu atawaulizeni,
mbona mnamfungua?
mbona mnamfungua huyo mwanapunda?
Semeni hivi, Bwana anamhitaji.
Semeni hivi, Bwana anamhitaji.
32. Na wale waliotumwa wakaenda wakaona kama alivyowaambia.
Na wale waliotumwa na Yesu wakamwona punda kama walivyoambiwa na Yesu.
33.
Ndiyo.
Na walipokuwa wakimfungua mwanapunda, wenyewe waliwaambia,
Wenyewe wakawaambia,
mbona mnamfungua mwanapunda?
mbona mnamfungua mwanapunda huyu ambaye alifungwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia mstari wa 30 maandiko yanasema hivi, akasema, enendeni mpaka kijiji kile kilicho mbele yenu, na mtakapoingia ndani ya hicho kijiji mtamuona mwanapunda, lakini amefungwa, ambaye hajapandwa na mtu bado. Ambaye hajapandwa na mtu bado. Kuna vitu kadhaa natamani uvione hapo kwenye huu mstari. Cha kwanza, Yesu anawaambia nendeni kwenye kile kijiji mtamkuta mwanapunda. Nendeni kwenye ule mtaa mtamkuta mwanapunda. Maana yake ya kwamba alikuwa anawajengea imani. Imani ni nini? Chanzo cha imani ni kusikia. Haleluya. Ingawa hawajamuona mwanapunda, ila wamesikia habari za mwanapunda. Ingawa hawakumuona mwanapunda wakati wako na Yesu, lakini wameambiwa habari zake. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani chanzo chake ni kusikia. Kwa hiyo cha kwanza Yesu alikuwa anawajengea imani Waamini kule wanakoenda kuna mwanapunda, lakini watakapofika huyo mwanapunda watamkuta amefungwa, lakini huyo mwanapunda pia hajawahi kupandwa na mtu bado. Naomba unisikilize kwa makini sana, mtu wa Mungu ambaye umepata fursa ya kufika usiku wa leo. 2026 ni mwaka wako ambao ni wa habari njema. 2026 kuna mambo ambayo Mungu alikuandalia hujawahi kuyaona, lakini yapo 2026. Kuna vitu ambavyo hujawahi kuvimiliki. 2026 unapokea neema ya kumiliki leo kwa jina la Yesu. Lakini lazima leo tuvifungue ili unapoingia uingie kwenye umiliki wako, ili unapoingia uingie kwenye utawala wako, ili unapoingia uingie kuvimiliki, wala si kuvifungua tena. Wakati wengine wanahangaika kufungua, sisi tutakuwa tunamiliki, sisi tutakuwa tunatawala. Aya, nipate mtu mmoja nisikie amen. Haleluya. Yesu akasema nendeni kwenye kile kijiji, mtamkuta mwanapunda amefungwa. Mtu wa Mungu, sio kwamba vitu vyako havipo, vitu vyako vipo. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 3, maandiko yanasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kumbe mimi na wewe tu wabarikiwa tayari. Kumbe mimi na wewe tu wabarikiwa tayari. Kumbe mimi na wewe tu wabarikiwa tayari. Sio kwamba Mungu atatubariki tukishaingia 26. Sisi tumeshabarikiwa tayari. Tumebarikiwa tukiwa na afya zetu kamili. Tumebarikiwa tukiwa na watoto wetu. Tumebarikiwa tukiwa na biashara zetu. Tumebarikiwa tukiwa na nyumba zetu. Tumebarikiwa kwa baraka zote. Ninatamka 2026, hakuna atakayesimama mbele yako kama kizuizi, na kile ulichoandikiwa kumiliki utakimiliki katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi watasimama na uganga na uchawi, lakini uchawi wao, uganga wao hautafanikiwa. Nisikie haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, afya yako ipo, baraka zako zipo, lakini leo fungua wale waliokufunga. Leo fungua wale waliofunga malango yako. Imeandikwa, umepewa mlango ulio wazi, wala hapana awezaye kufunga. Ndiyo ambayo naona 2026. Hakuna atakayefunga malango yako kwa jina la Yesu. Hapa tunaona maandiko yanasema nendeni kwenye kile kijiji, mtamkuta nini? Mwanapunda, alafu mfungueni. Mtu akiwauliza mwambieni Bwana ana haja naye. Bwana ana haja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tuangalie kitabu cha Mathayo. Mathayo 21 mstari wa kwanza. Fungua Biblia yako kila moja. Fungua Biblia yako mpendwa. Hata kama kwenye simu fungua, fungua. Mbona kuchati huwa haujambo? Haleluya. Mathayo sura ya 21 mstari wa kwanza.
Mathayo sura 21. Pokaribia na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akiwaambia. Mstari wa pili.
Ndiyo.
Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili,
Enendeni katika kile kijiji kinachowakabili,
na mara mtamwona punda amefungwa
na mara mtamwona punda amefungwa
na mwanapunda pamoja naye.
Hebu sema na mwanapunda pamoja naye. Watu wa Mungu, hapa ni kama vile andiko limebadilika. Anasema kwenye Luka, tulisoma kwenye Luka 19, mtamwona punda, mwanapunda amefungwa. Lakini hapa kwenye Mathayo anatuambia mtamwona punda na mwanapunda wamefanyaje? Wamefungwa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tusome tena huo mstari wa pili.
Mstari wa pili. Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa
Na mara mtamwona punda amefungwa
na mwanapunda pamoja naye,
na mwanapunda pamoja naye,
wafungueni mniletee.
mfungueni mniletee. Naomba msomaji rudi tena kwenye ile Luka. Luka, nikuonyeshe jambo. Luka. Luka.
Luka 19:30 akisema, nendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mtakapoingia ndani mtaona mwanapunda amefungwa.
Akisema Mtamwona mwanapunda amefungwa. Sio punda pamoja na mwanapunda. Mathayo anasema mtamwona punda pamoja na mwanapunda, mfungueni kisha mletee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tuko pamoja nisikie amen. Hasa turudi kwenye hiyo Mathayo 21. Hiyo Mathayo 21 mstari wa pili. Enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Hebu tafakari kidogo. Kule tumeambiwa mtamwona mwanapunda amefungwa, mfungueni. Lakini huku tunaona Mathayo anasema mtamkuta punda na mwanapunda wamefungwa, wafungueni. Ikiwa kuna watu watawaulizeni, waambieni Bwana ana haja naye. Mwambieni Bwana ana haja naye. Kwa nini hapa wamekuwa wawili? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila maisha unayoyaishi, hakikisha Mungu anapata utukufu ndani yake. Kila maisha unayoyaishi, hakikisha Mungu anapata utukufu ndani yake. Hapa tunaona ni punda pamoja na mwanapunda, wafungueni mletee. Je, Yesu alipanda wote? Tunaona Yesu alipanda tu punda, lakini hakuwapanda wote, lakini hapa wako wawili. Maana yake ni hii: kila maisha unayoyaishi Mungu anatakiwa ajitwalie utukufu ndani yake. Kila unaolifanya Mungu anatakiwa ajitwalie utukufu ndani yake. Baba wa milele, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ya kwamba 2026 kuna kazi ambayo Mungu alikuandalia kwa ajili yako na kwa ajili yake mwenyewe ili ajitwalie utukufu. Ndio maana anasema mtamkuta punda na mwanapunda, alafu mfungueni mlete kwangu. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Mathayo hii 17:27. Mathayo 17:27. Zimebaki dakika chache kuingia mwaka mpya.
Mathayo sura ya 17 mstari wa 27. Lakini tusije tukawakwaza.
Lakini tusije tukawakwaza. Huyu ni Yesu anasema,
Enendeni baharini ukatupe ndoana,
nenda baharini ukatupe ndoana yako,
ukatoe samaki yule azukaye kwanza,
yule samaki atakayetoka wa kwanza,
na ukifungua mdomo wake
na ukifungua tu ndani ya mdomo wake
utaona shekeli.
mtaona shekeli.
Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Unaona sasa, anasema ichukue hiyo shekeli ukatoe kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu mimi. Mtu wa Mungu, hakikisha 2026 Mungu anapata utukufu kupitia wewe. Mungu anajitwalia utukufu kupitia wewe. Mungu anapata utukufu kupitia wewe. Mungu anajitwalia utukufu kupitia watoto wako. Ndio maana kwa sababu hii Mungu ni lazima awafungue watoto wako usiku wa leo kabla hawajaingia 2026, ili kusudi akawatumie kwa faida yao na kwa faida yake Bwana, ili ajitwalie utukufu katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema mkamfungue yule mwanapunda pamoja na yule mtoto na kisha nileteeni. Lakini jiulize, Walimfungua yule punda na yule mwanapunda alienda wapi? Maana yake ya kwamba kuna kitu, kuna siri hapo, lakini siri hii inafunuliwa kwenye Mathayo 17:27. Mungu anapokuweka huru anataka jitwalie utukufu kupitia wewe na kisha na wewe ukafanikiwe sana. Kuna mtu usiku wa leo hautaingia na hiyo changamoto 2026 katika jina la Yesu. Sema, ewe Bwana Yesu, ninaomba usiku wa leo, usiku wa leo, kila changamoto iliyonifunga kwa muda mrefu leo naifungua kwa jina la Yesu. Leo naifungua kwa jina la Yesu. Kila changamoto iliyofunga watoto wangu leo naifungua kwa jina la Yesu. Leo naiweka huru kwa jina la Yesu. Kazi yangu leo naiweka huru kwa jina la Yesu. Na kuanzia leo natamka baraka juu ya maisha yangu. Amen. Mpe Yesu makofi. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie, kuanzia leo kila kifungo ambacho kilikufunga kwa muda mrefu, usiku wa leo lazima kikuachie. Lazima kikuachie. Lazima kikuachie. Lazima kikuachie kwa jina la Yesu. Naomba nisikilize tena. Yesu alipomfufua Lazaro, maandiko yanasema Lazaro akatoka nje akiwa amefungwa sanda miguu yake na mikono yake na uso wake, lakini akawaambia wanafunzi wake, mfanyaje? Mfungueni kisha mwache aende zake. Mtu wa Mungu, kuna mahali Mungu anataka uende, lakini kuna ambao wamesimama pale mbele. Leo lazima tufungue malango yetu. Leo lazima tufungue malango yetu. Hebu naomba tusome Isaya 60:11. Lipa solevetiama. Zimebaki kama dakika 6 hivi ama 5. Haleluya. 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 Zimebaki dakika kadhaa. Leo nilikuwa nakuwekea msingi, alafu baadaye mambo yatakwenda vizuri kwa jina la Yesu. Zimebaki kama dakika kadhaa. Naomba tuangalie Isaya 60:11.
Isaya 60 mstari wa 11. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
hayatafungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa,
ili watu wapate kuletea utajiri wa mataifa
na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao.
na wafalme wakiongozwa pamoja nao.
Amen.
Hebu sema 20:26, hakuna awezaye kuyafunga malango yangu kwa jina la Yesu. Hakuna awezaye kuyafunga malango yangu kwa jina la Yesu. Nafungua leo malango yangu ya baraka. Nafungua leo malango yangu ya baraka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafungua leo malango yangu ya mwaka 2026. Kila lango, kila lango ambalo mwaka huu lilifungwa 2026, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo, funguka leo. Hebu anza kuomba, fungua, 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 fungua katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua malango yangu, ninafungua malango yangu 2026. Nafungua malango yangu. Omba kuna piga makofi ya ushindi. Fungua. Sheketelegepadiaba. Unapotamka ndivyo ambavyo kwenye ulimwengu wa roho malango yako yanafunguka, malango yako yanafunguka. Jelegetiamandi na mosaba ikatayana baba. Anza kuweka na mshumaa wako karibu, anza kuweka na mshumaa wako karibu, anza kuweka na mshumaa wako karibu, anza kuweka mshumaa wako karibu. Malango yako yako wazi sasa. 2026 malango yako yako wazi sasa. Re pa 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 pa. Anza kuweka mshumaa wako karibu. Rebo satalagadagayaba. Zimebaki dakika chache ili kupokea mwaka wa malango yaliyo wazi, mwaka wa kumiliki kwako na kupita katikati yao. Ninaona watu wako hapa, mwaka 2026 utakuwa ni mwaka wako wa kumiliki na kupita katikati yao Katika jina la Yesu ninatangaza hii neema ianze kushuka juu ya malango yako, ianze kushuka juu ya malango yako, ianze kushuka juu ya malango yako. Kamata mshumaa wako, kamata mshumaa wako. Biashara yako ing'aa, biashara yako ing'aa, watoto wako kielimu wang'aa, nyumba yenu ing'aa, biashara yako ing'aa. Kama ulivyowaka mshumaa wako ndivyo 2026 nyota yako ikang'ae. Nyosha juu, nyosha juu mshumaa, washa juu taa yako, taa yako. Aha, ehe, nitahesabu hadi 7, utapiga kelele 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2026 hautapungukiwa kwa jina la Yesu. Usipungukiwe na hapo, mshike amen. Mwaka 2026 ni mwaka wako wa kumiliki. Ukamiliki na kupita katikati yao. Ukamiliki na kupita katikati yao. Ukamiliki juu ya uchumi wako. Umiliki juu ya biashara yako. Umiliki juu ya nyumba yako. 2026 ni mwaka wangu wa kumiliki. Baba, katika jina la Yesu, 2026 ni mwaka wangu Pasuka, pasuka, pasuka kwa jina la Yesu Kristo. Achia penye, mwachia miliki, mwachia miliki, mwachia miliki, mwachia huyo mama, mwachia huyo dada, mwachia huyo kaka, achia, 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 achia. Repasata ya dagayaba, elia basotelia gataya baba, elia baba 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 baba, elia pasetelia gataya baba, ya da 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 da, elia mande baba baba. Anza kutangaza na miliki, na miliki, na miliki, na miliki baraka zangu, na miliki baraka zangu, na miliki, na miliki. Ima sote ya baba, funika macho yako, omba, omba, na miliki, na miliki, na miliki. Ewe 2026 ninakumiliki kuanzia Januari hii. Na kumiliki kwa jina la Yesu, na kumiliki kwa baraka, na kumiliki kwa baraka, na kumiliki kwa mambo mema. Rimosata kalagadayaba, jelia katayamande, beria basote, shelia tuzagataya, era la bazole betia, imarabia bazolia, shandeke baba baba, beria baba baba babo, shelia dagayada baba, katika jina la Yesu. Nyosha mkono wako uliokamata dhabihu. Sema: Baba, kuanzia leo kama ilivyoandikwa katika Yoshua 1:5, ikatimie leo, ikatimie mwaka huu, ikatimie mwaka huu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamiliki ile nafasi yangu, ninamiliki, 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 ninamiliki. Kwa dakika mbili, tamka, tamko na miliki, tamka, tamka, tamka. Shandeke bazole ketiama. Ndiyo, hii ni saa ya kuvikwa mafuta ya viwango vingine. Naona watu wanapewa neema ya viwango vingine, kumiliki kwa viwango vingine, kumiliki kwa viwango vingine, kumiliki kwa viwango vingine juu ya huduma yako. Naona kuna watu wanapelekwa viwango vingine kihuduma, wanamilikishwa viwango vingine kihuduma, kiutumishi. Wengine wafanyabiashara, unamilikishwa kwa viwango vingine leo. Reba baba baba baba, leba baba baba baba, lebi ya baba baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Yesu, ukamiliki kwa jina la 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 Yesu. Amini ukamiliki kwa jina la Yesu. Mwezi huu amini Januari ukamiliki nafasi zako, ukamiliki mwaka huu ukawe ni wa kumiliki kwako, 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 ukawe ni wa kumiliki kwako. Mshukuru Bwana, mwambie Bwana asante kwa neema yako ya kumiliki. Ukamiliki kwa jina la Yesu, ukamiliki hatua, ukamiliki viwango vingine, ukamiliki viwango vingine, ukamiliki viwango vingine kimasomo, umiliki viwango vingine kimasomo, kibiashara, umiliki viwango vingine kimasomo, umiliki viwango vingine kimasomo, umiliki viwango vingine, miliki viwango ikataya, ukamiliki kwa jina la Yesu. Njoo kila mmoja nikupe mkono, ukamiliki kwa jina la Yesu, ukamiliki kwa jina, ukamiliki kwa jina la Yesu, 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 ukamiliki kwa jina la Yesu. Lima zote tena. Nenda ukasimame imara, nenda ukasimame imara, nenda ukasimame imara. Kama ulivyosimama ndivyo ambavyo 2026 hii mambo yako yote hakuna atakayeanguka chini kwa jina la Yesu. Watoto wako hawataanguka kimasomo kwa jina la Yesu. Biashara yako haitaanguka chini kwa jina la Yesu. Kiroho utainuka juu kwa jina la Yesu.
Siku zote tunaimba
Ametushindia hata leo. Tulikuwa wabaya kuliko wewe. Kwa jina la Yesu. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Yesu, Yesu, Yesu. Yes. Ha, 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 ha. Hallelujah. Hallelujah. Ngoja, ngoja, ngoja. Wahenga wakaimba hivi. Neema, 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 neema imefunuliwa.
Yesu kanitendea, mimi ni shujaa wa imani, Mungu katenda. Mimi na nyumba yangu ni wabarikiwa, na familia yangu yote ni wabarikiwa. Nasema ukitugusa umegusa kichwa la Mungu Baba. Sijafanya mimi, Mungu amenifanyia. Sijatenda mimi, Mungu amenitendea. Sijafanya mimi, Mungu amenifanyia. Sijatenda mimi, Mungu amenitendea. Nikikumbuka mwanzo wangu vile nilikuwa, nikitafakari naishiwa maneno. Sikuwa na afya nzuri ya kutazamwa, afya yangu ilikuwa mbovu mbovu. Hata nikitazama picha zangu za zamani, nikiambiwa ni wewe kweli ninakataa. Jamani, mwacheni Yesu, imenifanyia decoration. Kwani kwa mikutano Yesu kanitendea, kuendesha gari mzuri Yesu kanipa. Mwacheni Mungu aitwe Mungu, huyo anayebadilisha
Inua mikono juu mchapie.
nguvu zangu sijafanya mimi, Mungu amenifanyia. Sijui kama sijatenda mimi, Mungu amenitendea. Mimi siwezi, sijafanya mimi, Mungu amenifanyia. Lakini Yesu
Inua mkono juu namna hiyo.
Mungu amenifanyia.
Inua mikono.
Sijafanya mimi, Mungu amenifanyia. Mimi kuwa hapa sijatenda mimi, Mungu amenitendea. Wala si mimi, sijafanya mimi, Mungu amenifanyia. Ni damu ya Yesu, sijatenda mimi.
Tingisha namna hiyo mikono.
Roho Mtakatifu.
Tingisha namna hiyo.
Haleluya! Hebu nyorosha mkono. Hata kama kwapa inanuka usijali. Si ya kwako. Nyorosha hivi. Nyorosha tu kabisa na wamama. Nimekutasaia. Mwambie Yesu nakupenda. Mwambie haki ya Mungu nakupenda. Unajua maliza kusema haki ya Mungu si ndio haki yake. Bwana asifiwe. Lakini bariki wenye viti. Sisi tunaitaka wenye viti wa vijiji. Kumbe Mungu ni wa mtaa. Mungu awabariki pia viongozi. Tukiona mkija kanisani tunaimarika tena. Msiache kuja tena. Haleluya.
Senga Kijumile aliyebadilisha gia angani akiwa kwenye ndege, akaruka akatoka kwenye ndege ya shetani akarukia ndege ya Yesu, na sasa yuko anaelea angani na Yesu. Makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele kwake. Haleluya, haleluya. Kijana mdogo kabisa huyu. Ana miaka 19.
Yaani nilipookoka tu miaka ikapungua mpaka hivi unavyoniona kufikia jana na miaka 22.
Mbona
Nilikuwa mingi mpaka nilikuwa yani uso wenyewe haueleweki, utafikiri umesahau plastiki karibu na moto. Lakini nilipookoka kwa sababu nilijichanga.
Nilimfanya rafiki wa kwanza ni pembe.
Pembe.
Nimeenda nikashtuka, nikachange gia angani. Na huko angani hakuna kipleft, nikashtuka hapa ni kujishikilia kwa Yesu tu.
Ukaruka kutoka kwenye ndege ya ukarukia angani.
Mpaka hivi na mpango mwaka huu niende nikarudie form 2. Sasa kwani wewe unanionaje?
Unarudia form 2?
Maana zamani nilipotea mpaka nikawa naimba nyimbo ambazo za serikali. Silidaga, silidaga, mimi nataka kudali yo. Sitaki tena. Sitaki tena. Uongo uongo kweli. Kama mnakumbuka watu wazima, zamani kulikuwa na shule zinaitwa vidudu. Ndio nilikoanzia mimi. Nilisoma vidudu nikafaulu. Nikaenda chekechea nikasoma nikafaulu. Nikaenda nursery school nikasoma hapo nikafaulu. Nikaenda Sunday school nikasoma nikafaulu. Nikaenda
Senga. Sunday school mwalimu alikuwa nani? Mwalimu darasa.
Mwalimu.
Wa Sunday school.
Si mwalimu.
Kama wewe ni msomi, hebu jitambulishe kwa Kiingereza watu wasikie.
Wananitisha nini? Rais mwenyewe anajua kwamba nimesoma.
Senga Senga Kiingereza hujui Senga.
Nimeenda chuo kikuu cha Makerere.
Sasa kule si unapiga kelele Senga?
Nimesoma Makerere. Mseveni akaniona mimi nasoma sana, akanipeleka mpaka kule ambako hakuna kupiga kelele, wanasoma kimya kimya. Nikasoma na nikafaulu kimya kimya. Naye Rais Samia akaona Mseveni ataona yeye ndio anajua kusomesha kule. Kaniita naye kanipeleka chuo kikuu cha Mlimani Dar es Salaam. Nikasoma chuo kikuu cha Mlimani nikafaulu, nikapelekwa tena cha Mteremkoni. Nikasoma nacho nikafaulu, nikapelekwa cha Bondeni, nikasoma nikafaulu. Mpaka hivi ninavyoongea silieni. Yaani nataka nimeteuliwa, baada ya siku ngapi mtasikia. Nitakuwa waziri wa supu.
Senga. Waziri wa
Wa supu.
Hapa kweli tuna msomi.
Si kuna waziri wa maji wakasahau supu.
Senga. Kwa hiyo wizara ya supu imeshateuliwa.
Lakini nikasema mimi mambo ya hayo nataka niteue huku kwenye mambo kazi ya Mungu. Nisimamie hata uimbaji. Ndio nikaona huyu anielewi, nikaingia studio. Sasa sikutaka zile za ovyo ovyo, nikasema ile za kumtukuza kwa utulivu kabisa ndio kitu ninacho hapo.
Lakini mimi ngoja Senga ajitambulishe kwa Kiingereza
Oh, okay. Msije mkafikiri sijui. Ila kimoja hapo kilitoroka wakati wa maandamano. Kwa sababu kila mtu alikuwa anajiokoa kivyake. Mimi najiokoa na Kiingereza kikajiokoa.
Kajiokoa.
Si kikapigwa mabomu huko huko.
Kikabaki
Mpaka sasa hivi tunatafutana.
bado hamjakutana.
Okay. Ngoja nijitambulishe kisomi sasa. Okay. My name langu taslimu is Senga Kijumile. Naona?
Mmemuelewa? Mmemuelewa Senga? Waliomuelewa mikono juu. Senga hawajakuelewa. Hawajakuelewa bwana, wanarudia tena kujitambulisha, labda tumie lugha nyingine.
Na kwanza kuanzia leo usiniambie eti anakuja pale Happy New Year, naambia mimi sio happy.
Namuona sasa Senga, mimi nimeenda kumwishi Happy New Year.
DJ
Unaona majibu yake?
huyu anataka kuniharibia tu. Hebu niwaonyeshe mimi naimba. Naimba kwa utulivu kabisa.
Hapo amekwepa Kiingereza.
Stop Sound. Ee Mungu wangu, Yesu wangu, kwangu mimi wewe ni kimbilio na uzima. Niko hapa nakuhitaji e Baba,
Sana, mbarikiwe sana. Sasa unajua nimeambia ngombe, unaendelea tu unaendelea. YouTube. Ni marufuku kuku unanisikiliza. Sawa?
Bible study.
Congratulations. Sasa tukumbushane katika maisha ya kawaida kuna mmea au nafaka ziko aina hizi mbili, nazipenda sana kwa sababu zinaelekea. Kuna njugu na kuna njegere. Ukiziweka mkononi hapa punje zile mbili, si zote zinatujicho zinafanana fanana. Kwa maisha ya sasa hivi mko na mchungaji yuko vizuri, msikilizeni sana, sawa? Kwa sababu dunia ilipokaa, usipoangalia njugu utasema njegere, njegere utasema njugu. Nina maana kwamba Mungu ni Mungu, shetani ni shetani. Hata shetani japo haonekani na Mungu mwenyewe haonekani, sawa? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Heri uamini Mungu yuko, usimkute siku hiyo, kuliko usiamini ukamkute siku hiyo. Sitakukuta chafu wa jameni, sitawakuta chafu, mutalia kilio cha kusaga meno. Hizi leo tusichunguze kwenye ibada zetu. Hizi nyakati ni nyakati za mvurugano. Mungu maneno yake nasema siku za mwisho watasema Mungu yuko huku, mwingine anasema Mungu yuko huku. Wewe shika ulicho nacho, usitange tange. Wewe unamtaka Yesu, unataka sehemu. Oh. Kuwa na imani. Madhehebu kama mabasi tu ya Ubungo, mengine Arusha, Mbeya, wapi wapi, leje utafika. Unakazania madhehebu baada ya kumkazania Yesu.
Yaani wewe kumbe ni taaluma yako eti. Yaani kumbe taaluma yako ukorofisha wenzako.
Senga, mbona na hasira?
Ananiuzi gospel sound.
Yamkini mwaka jana uling'ang'ana sana kwenye utumishi wako. Yamkini mwaka jana 2025 uling'ang'ana sana kumiliki, lakini si mwaka huu, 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 lakini si mwaka huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba Elishadai usiku wa leo, usiku wa leo, tarehe ya kwanza mwezi wa kwanza 2026, majira haya saa 8. E Bwana Yesu, walipokuwa wakifunga na kuomba likatalikiana mande, ninatamka 2026 kuanzia Januari hadi Disemba, neema hii ikupeleke viwango vingine kihuduma, kibiashara, kielimu, kiuchumi, kiroho, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Imekuwa. Imekuwa. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Barikiwe sana.